Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Tuko na manager wa Diamond Platnumz SALLAM SK. Bwana, mambo vipi bro?
Asante kabisa. Mambo.
Uko fresh?
Nashukuru kabisa.
Of course hii ni party inafanyika mara ya kwanza Tanzania. Ukiwa kama manager naamini umeteseka kwa namna kubwa sana. Changamoto kubwa ilikuwa ni ipi kwenye maandalizi ya party hii?
Kuwahi ndege kutoka Simiyu kuja Dar es Salaam.
Watu wanasema kwamba Diamond ametoka Simiyu then amekuja hapa. Huoni kama unamchosha msanii wako, na ukizingatia tarehe 12 kuna Wasafi Festival, mnaanzia Muleba, hii imekaeje kidogo?
Actually, Wasafi Festival tumeisogeza wiki moja mbele.
Yeah.
Itatangazwa kesho na next.
So ni exclusive
Exclusive kupitia Rick Media.
Hiyo ya kwanza, afu cha pili ni kuwa kama Diamond ana uchovu, mama yake alimbeba miezi 9, kwa hiyo nadhani sioni kama kuna uchovu zaidi hapo.
Okay.
Yeah.
Watu mara nyingi ukimwonaga Mendes kwenye event ni peke yake bwana. Kama hajashika balea basi ameshika glasi ya balea.
Au bumbu.
Bwana, watu wanatakaga kuona ule ubavu wa kushoto, wifi wamfahamu, watu wanamfahamu mtoto wako kwa sababu unapost sana. Kwa hiyo upendagi kuwekaga mahusiano yako public kwa sababu ni mtu maarufu, mahusiano ya mtu maarufu waga siku zote watu wanaamini ni pesa.
Yeah. Hapana, ni kitu ambacho ninachokifanya labda hapa niko kazini.
Yeah.
Na nikiwa kazini sipendi kuweka familia kazini. Au ukinialika kwenye shughuli yako nitakuja na ubavu wangu.
Okay.
Yeah.
Cha kushare na sisi sasa hivi kupitia WCBs kitu gani kinakuja? Lakini by the way, kabla hatujaenda huko, watu wanalalamika WCB kupitia Wasafi Media, vipindi hawavioni kwenye TV vingi kama mlivyotangaza vitakuja, lakini pia watu kwenye radio hawapati video, vipindi vingi. Nini kimetokea? Vipindi wanaona viko vichache sana.
No. Kila kitu ambacho lazima kila kitu kikae stable. Kuna kipindi Block 89 kinafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo hata Roma haijajengwa wanasema kwa muda nini? Kwa siku moja, si ndio? Kwa hiyo nadhani kila kitu kinajengwa kwa muda mmoja. Nadhani Wasafi Media ina mwaka mmoja tu. Kwa hiyo tunachukua kitu by step by step ambacho ku deliver the best thing that people they can have. Huwezi kuchukua kukurupuka at the end of the day kila kitu kina fail. Kwa moja kitu ambacho nataka kufanya ni kuweka vitu katika level standard ambayo kila mtu enjoy.
Okay, ni meneja wake na kukumbuka, naomba unitajie meneja wake cause ni mtu wake. Tarehe 7 mwezi wa 7 2014 Diamond alifanya nini?
Tarehe 7
Mwezi wa 7 2014.
nakumbuka alimnunulia mama yake hari ya nyumbani kwake, tulirelease nyimbo
Nyimbo gani hiyo ndio nilikuwa nakumbusha?
mdogo mdogo na Bam Bam, yeah, exactly.
Bamba mnaiyanya bwana. Okay, asante sana.
Thanks for your time.
Asante.
Naomba ni